Hapana, hamna mtoto aliokotwa. Labda mngeenda kijiji cha pili, maana hapa hatujasikia mtoto kuokotwa.
Lakini sisi aliyetuelekeza ametuambia kijiji cha Mkola. Na hiki si ndio kijiji cha Mkola?
Hapana, huyo aliyowaelekeza atakuwa akakosea. Mngeenda mbele huko ndio kijiji kipo. Haya, asanteni.
Umeona sasa? Hakuna matumaini yoyote yale ya kumpata mtoto. Kila mtu ambaye tunamuuliza anatujibu tofauti.
Hapana Loni, usiseme hivyo, kwa sababu tumeelekezwa hapa ndipo kijiji cha Mkola, alafu huyo anakuja kutuambia sio penyewe. Hapana, nahisi anatuongopea. Alafu Loni, mizimu ya kwetu hawezi kaongopa, hapa ndo penyewe.
Yaani hakuna sehemu ambapo unanikera mimi kama ukizungumza hiyo mizimu. Hiyo mizimu naiamini, mizimu naiamini muda wote, haitusaidii lolote. Sasa endelea hivyo hivyo, mimi kuna kuendea. Mimi nitaondoka zangu nyumbani nikuache wewe mwenyewe.
Wewe ni nani? Na unataka kufanya nini ndani kwangu?
Mara hii umenisahau? Si tumetoka tumeongozana huko na tukafika hapa nyumbani kwako nikaingia ndani. Unaniuliza tena mimi nani kivipi sasa?
Wewe unanijua mimi? Tulikuonana wapi? Au ni mwizi? Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani nisaidieni!
Msaada jamani, msaada! Kuna shida gani hapa?
Oa vipi hapo? Vipi dada, kuna shida gani?
Mimi kaka simjui. Na katoka ndani kwangu.
Wewe mwizi eh?
Mimi sio mwizi.
Kuna shida gani kwa hiyo?
Kunyangisi. Sasa kama sio mwizi wewe nani?
Wewe mwizi. Oa vipi?
Dada,
Abe,
naona hali inazidi kuwa mbaya.
hali gani?
Kwa maana kila nikienda kwa mwenyekiti simkuti. Na unajua hapa hivi tunaishi na mtoto. Alafu kingine dada, mimi bana nimeamua huyu mtoto nimrudishe kule nilikomtoa. Tusiendelee kuishi naye hapa.
Nini? Huo mtoto umrudishe kule ulipomtoa, kwani anakukwaza nini? Wewe mwache mtoto, nitamlea mimi. Wewe mpaka umrudishe kule ili iweje? Na kuna nini mpaka umrudishe kule?
Dada, najua wewe hujui mambo mangapi mimi nayopitia. Tangu nimeanza kuishi na huyu mtoto hapa hivi. Naona vitu vyangu haviendi sawa kabisa yani. Kila anachofanya hakifanikiwi na jinsi kama vile mimi na mikosi. Umeona? Naweza kuamini dada, juzi pale hivi mimi na mpenzi wangu sasa hivi hatuelewani. Yaani hatuelewani kabisa. Au unafurahia mimi dada, labda mimi nikibaki hivi hivi sijaoa? Unafurahia sana.
Yaani kumbe unataka umrudishe mtoto kisa mwanamke wako. Kafoka. Yaani huyo mwanamke anakupanda kichwani, anakueleza kitu ambacho hakina maana, hakina faida, na unamsikiliza. Kwa mdogo wangu utapelekeshwa na mwanamke. Yaani ndio nyie hamna msimamo, hamna mkazo kwa mwanamke. Mwanamke ana sauti juu, wewe una sauti ndogo. Hebu jifikirie kwanza unachotaka kukifanya. Umrudishe mtoto pale mapolini kakukosea nini? Sasa sikia nikwambie. Kama huyo mkeo kakutuma uje uniambie mimi eti mtoto aondoke, hapa labda nikwambie. Mtoto haendi kokote. Haendi sehemu yoyote, yupo hapa, atakaa hapa. Hakuna wa kumtoa kumrudisha popote. Mimi ndo nishaongea na huna cha kunifanya. Kamchukue mtoto umrudishe tuone.
Na ndio maana nimefanya maamuzi ya kiume. Nimesema kwamba huyu mtoto mimi simtaki, nitamrudisha alikotoka. Nimeshaelewana. Hiyo haipingwi.
Yaani huo umemleta, Huo umejamleta, una maamuzi, una chochote cha kumchukua mtoto kumrudisha ulipomtoa. Maana mimi ndo namuogesha, mimi ndo namvesha, kila kitu nafanya mimi. Kwa wewe hayakuhusu. Kama wewe mkeo mnatakana bila ule mtoto, mimi sijawapa mtoto mkakae naye. Mtoto nakaa naye na mimi mwenyewe. Kwa hiyo chukuana na mkeo mkaishi. Mtoto utamwacha hapa hapa. Haendi sehemu yoyote. Nishamaliza.
Sasa utaangalia kati ya mimi na wewe nani mwanaume na nani aliyomleta hapa.
Yaani nataka niharibie mpango wangu. Afu akishamchukua mkuu akimwahi, huyu anajielewa kweli? Asiniletee masiara. Alafu na wale wanaomtafuta sio wazazi wake kweli? Huyu Kafuka ataniharibia. Nishamuona. Je, akikutana na wale watu akimuulizia akimpeleka, inabidi nifanye kitu.
Edu,
Ndio mkuu.
nimeangalia kwenye darubini, wale wazazi wa mtoto wameshafika kijijini.
Wamefika hapa kijijini? Sasa itakuwaje mkuu?
Sasa basi, hakikisha wasiambulie kitu chochote.
Yaani mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, ukinipa kazi nafurahi kwa sababu kuna muda mwingine naendaga kule unakuta wengine wamelala hapo uchi. Yaani ukinipa kazi yani napata faida hivi. Faida kibao. Umeona? Kwa yani mimi bwana, mimi nipo tayari. Wewe nipe kazi.
Safi sana Edu, na ndio maana mimi nikakupa cheo kuwa wewe ni chawa wa shawi. Fanya kazi yako ambayo ipo sahihi. Tumeelewana?
Alafu umesikia mkuu? Hivi umepata taarifa za Fatuma? Fatuma akapotea. Yaani
Ndiyo, na taarifa,
unayo? Sasa mkuu unafanyaje sasa? Si nanili yule kijana wako.
siwezi kumsaidia. Jeuri yake ndio imemponza. Fanya kazi yako.
Sawa sawa, lakini ila huyu mzee katili huyu. Sasa yaani yule Fatuma alikuwa ananisaidia mimi, muda mwingine ananiletea hata mademu pale, anipa kazi ananiletea. Sasa bwana mzee naye bwana afanye taratibu, sio haki. Sasa mimi nafikiri mimi nitakuwa napata mademu hapo. Wengine miausho.
Samahani dada, najua tu mdogo wangu yupo hapa kwako, kwa nilikuwa naomba mtoe tu, nakuomba, lakini unajua mimi sina ndugu mwingine zaidi yake.
Wewe umetumwa eh? Wewe alokuambia hapa kuna mdogo wako nani? Umetumwa? Sasa sikia. Hapa sina mdogo wako. Na wala sijaweka mtu humu ndani. Kama umetumwa, mwambie alokuagiza kafeli. Tumeelewana? Tusipotezeane mudi asubuhi asubuhi.
Acha kunidanganya, nimeambiwa ule mtoto aliokotwa yupo hapa. Sasa unasemaje mdogo wangu hayupo hapa kwako? Na alivyotoka kule nyumbani amesema anaenda kumchukua huyo mtoto. Na kuheshimu dada, naomba mtoe mdogo wangu niondoke naye. Kama ulikuwa na mpango wa kumweka Mzukule, umeshindwa.
Mimi huyo mdogo wako kwanza simjui. Na huyo mtoto sijui aliokotwa sijui nini hapa hayupo. Sina huyo mtoto aliokotwa wala sina huyo mdogo wako. Sasa sikia, nikifumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Naomba ondoka. Wewe. Naomba ondoka, usiniletee nzi. Sina ndugu yako, naomba ondoka.
Sawa, mimi naondoka, lakini nitarudi.
Kibena, hivi tutaishi maisha haya mpaka lini? Eh? Yaani sisi kweli wakuja kufanya mapenzi kichakani kweli? Eh? Alafu ukizingatia mimi na kwangu nina geto kali, lina kila kitu ndani. Eh? Alafu hiyo unakuja unarudi, unakuja unarudi, mimi sijaifurahia kabisa.
Festo, sio kwamba mimi sihitaji kuja kwako, lakini ninachokihofia mimi ni macho ya watu. Vipi kama nimekuja kwako alafu watu wakatuona wakaenda kumwambia yule mzee, unafikiri atakufanya nini?
Kibena, tambua kwamba mimi nakupenda sana, yaani nakupenda mno, nashindwa kujizuia kukaa mbali na wewe eh? Yaani hisia zangu umeziteka kiasi kwamba nashindwa hata namna ya kufanya eh? Kwanza najiuliza hivi yule jamaa wako huyu hapo umempendea nini kwa kweli? Yaani ni mzee sio mzee, kijana sio kijana, yaani haeleweki, hana mbele wala nyuma eh? Hebu nitazame mimi alafu na kisha nao ujiangalie, tunaendana kila kitu, sio tabia, sio mavazi eh? Jaribu kulifikiri hili swala, nahitaji uje uishi nyumbani kwangu, na ikiwezekana tafuta sababu yoyote ile ili uweze kuachana na yule mshikaji.
Festo, usiwe na haraka, wewe niachie mimi hili swala, mdogo mdogo tu mambo yetu yatatimia.
Ni kweli ambacho nakizungumza, kama niliweza kuvumilia muda wote huu, basi sitoshindwa kuvumilia katika hili.
Wewe njoo hapa, njoo hapa. Mke wangu, mbona wataka kumweka mtoto wa watu kwenye shida? Mbona nagusa kijambio changu? Kwani ajui kwenye kijiji mimi ni nani?
Mume wangu, wewe unafikiria vibaya. Kuna vitu tu alikuwa ananiuliza.
Hakuna. Mimi ni mkubwa wa kijiji hichi, najua. Wewe nenda nyumbani, nenda. Huyu ananitafuta, nitamuonyesha.
Huu mguu unaoona hapa, ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Bora tumekutana. Kuna kazi ilikuwa nataka nikupe.
Kazi gani?
Pale nyumbani kuna mtoto. Nilikuwa nataka huyo mtoto ukamchukue kisha ukamtelekeze porini.
Mtoto?
Ndio.
Unashindwa nini kwenda kumtelekeza mtoto mpaka mimi?
Ina maana yangu kukwambia wewe. Wewe fanya hiyo kazi kisha nitakulipa.
Siwezi kufanya kazi yako, mtafute mtu mwingine kufanya kazi yako.
Hutaki hela?
Ndio. Vipi?
Vipi?
Dada, nilikwambia mtoto hastahili kuishi hapa, lakini hukunielewa. Dada, mtoto sio wa kawaida.
Kivipi?
Sio wa kawaida kabisa. Kwa maana kutoka kule nimekuta rafiki yangu nilikuwa napiga naye story njiani, lakini yule mtoto katokea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Wewe usiniletee uchizi wako wewe. Usiniletee uchizi wako. Mtoto yuko ndani kalala.
Yuko ndani?
Ndio.
Dada, acha ujinga. Huyu mtoto simtaki.
Kijijini kimya, upepo wanong'ona, mama analia, watu wanahofia, mtoto mdogo lakini si wa kawaida.
Hii kazi naona inataka kuwa ngumu sasa. Nisipotumia nguvu za ziada na akili, tambulia patupu. Na imani kabisa hili eneo Laika yupo. Nitakapompata Laika, nadhani itakuwa mwanzo mzuri wa kumpata yule mtoto.
Mtoto wa wachawi, moto, wanamtafuta usiku na mchana.
Ni kama utani utani tu, tayari nimempata mali safi, mimi mwenyewe kuchagua sasa nianze kula huku huku au nikalie nyumbani. Binti, yani kuanzia sasa hivi upo kwenye mikono yangu, unanielewa vizuri, hauna kitu chochote cha kufanya. Yani hapa maanake mimi ndo nitake mimi, lakini pia naweza nikakupa option kama hautojali. Mimi najua hatima yako yote ipo hapa sasa, na kwa ubaya au kwa uzuri, najua kabisa kwamba unachokitafuta wewe, najua sehemu ambacho kipo. Yaani nikiwa na maana hii, huyo mtoto unayemtafuta wewe, mimi najua ni sehemu gani yupo, lakini sasa naweza nikakusaidia kama hautojali, kwa sababu najua hapa una ujanja. Pengine kuna sehemu nilipita ukachoropoka, lakini hapa ndo umefika. Yaani hapa huwezi ukatoka jino hili moja. Nikupeleke kwa mkuu akakufanya anavyotaka yeye tu, yani akaamue tu anachoamua yeye, au kwa mapenzi yako sasa nikuchukue hapa nikupeleke pale nyumbani, ukaishi pale, upike chakula kizuri, afu tule mimi na wewe, afu tukae pale yani ujisikie raha tu, ukae pale, upo nyumbani unajisikia raha. Lakini ni wewe tu utakavyoamua, kwa sababu siwezi kukulazimisha.
Kakaangu, naomba unisaidie. Kama kweli unafahamu huyo mtoto alipo, naomba unipeleke. Alafu yule ni mtoto wangu wa kumzaa kabisa. Nimemtafuta sana, sijafanikiwa kumpata. Naomba unisaidie.
Sasa ina maana mimi nikusaidie wewe, alafu sasa mimi nafaidika nini hapa? Kwa sababu mimi naweza nikaamua sasa hivi tu nikamgeuka hata mkuu, lakini utanipa nini? Weka ofa yako, utanipa ofa gani? Hebu nipe ofa kwanza.
Sawa, mi nimekubali kwa sababu namhitaji mwanangu. Nipo tayari kufanya chochote kile.
Umekubali? Jamani, leo nimepata kabisa hii mali safi. Yaani leo nianze huku huku, ngoja tu nipeleke nyumbani.
Samahani dada, mimi ni mgeni hapa kijijini na nilikuja pamoja na ndugu yangu, lakini toka tumefika huku tumekutana na masuala ya kutisha sana. Kuna mtoto wetu alipotea, hivyo tulikuwa tumekuja kumtafuta, Lakini huwezi kuamini mpaka dakika hii ndugu yangu amepotezwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Na mimi mwenyewe hapa nilipo hata sielewi niko wapi. Labda utakuwa umemuona mdada fulani hivi ambaye sura yake ni ngeni kwenye macho yako.
Kwanza pole. Halafu huko mlipotoka mpaka mnafika hapa, hamjaambiwa matatizo ya hichi kijiji? Mimi cha kukushauri, naomba tu uondoke utetee uhai wako. Achana na huyo unamtafuta.
Sasa inawezekanaje hiyo dada? Nawezaje kumwacha mtu ambaye nimekuja naye huku na safari yetu ilikuwa ni moja? Tafadhali naomba unisaidie.
Kikubwa fuata tu ushauri wangu. Hayo mengine mimi siwezi kuyajua.
Loni ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake lafuta huzuni kwa sura.
Wewe vipi? Kwa maana yake uone hapo?
Wewe vipi wewe? Yaani unakuja unanipamia afu unanikoromea.
Wasikia? Nimebeba mtoto hapa. Sitaki ujinga.
Hii?
Wataka mtoto aumia?
Kumbe hata huku nako wenda wazimu wapo. Mtoto yuko wapi hapa? Wewe uko timamu kweli wewe? Hii? Jamani, mikosi gani hii tena nakutana nayo? Mimi kikawaida ninavyojua mtu akiehuka labda wa kike ndo atacheza na vitoto vitoto, mambo ya watoto watoto. Leo wa kiume tena anabeba magogo anasema mtoto. Mbona kama dalili mbaya inazidi kuwa mbaya zaidi ya mbaya. Hapa inanibidi nirudi tu nilikotoka. Haina jinsi.
Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake ni bahari, hauna mwisho wala uko.
Wewe tena umefuata nini hapa? Kama umekuja na kisilani chako, naomba uondoke.
Hiko sio kilichonileta. Kilichonileta hapa nimekuja kufuata mzigo. Mume wangu ameniagiza, maana ameniambia umekaa kimya sana. Kwa hiyo amenituma nifuate huo mzigo.
Kamwambie mzigo bado, ukiwa tayari nitamletea. Vipi, mbona shangaa?
Wewe, huyu mtoto umemtoa wapi? Naomba uniambie mtoto umemtoa wapi?
Ni mwanangu. Vipi kwani?
Wa kwako? Naomba unisikilize wewe. Huyu mtoto mimi namjua 1 to Z. Naomba unijibu umemtoa wapi?
Sikiliza, fuata kilichokuleta. Kuja majumbani kwa watu kuchunguza sio kuhusu hayakuhusu. Wewe nenda kamwambia wewe mmeo, mzigo bado, ukiwa tayari nitamletea. Naomba nenda.
Sasa mrembo, jisikie upo huru, yaani kuanzia sasa utaishi hapa na kiufupi tu kama mnavyoniona mimi Mr. Elsa, mimi nipo single. Utakaa hapa, utanipikia chakula changu, nitakula, nitakuwa naanza kula ndo nakula au ndo nakula ndo naanza kula, wewe mwenyewe utakavyochagua. Sasa mimi nitakuacha hapa, lakini ngoja kwanza niende kwa mkuu nikamdanganye, maana nipa kazi ya kuwatafuta. Sasa acha nikamwambie kwamba sijawaona, labda mtakuwa mmerudi mlikotoka. Mimi nafikiri karibu ndani upumzike.
Ngoja nijifanye mjinga ili lengo langu liweze kutimia, na siwezi kumpatia mwili wangu hata kidogo. Ngoja niendelee kumuigizia tu, muone pale.
Karibu, karibu ndani, karibu bana, jisikie upo huru.
Samahani dada, najua si mara ya kwanza mimi na wewe kukutana, lakini toka siku yetu tulivyokutana, kiukweli tumekutana na changamoto nyingi sana, na mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe, ndugu yangu ambaye nilikuwa nimeongozana naye tayari ameshapotezwa kwenye mazingira ya kutatanisha, na tumaini la kumpata mtoto limezidi kunyong'onyea. Sioni kama kuna uwezekano tena kumpata mtoto.
Mimi nilijua hamwezi
Ulijua?
Amna, mimi nilikuwa nasema kwamba yani nilijua, maana yule mtoto hayupo kijiji hichi. Aliyekuelekeza alikupoteza. Na kuhusu kupotezwa kwa ndugu yako, mimi nilijua. Maana hichi kijiji sio kizuri. Yaani mimi ni cha kukushauri, ungeenda nyumbani, alafu mimi ningekusaidia kukutafutia huyo ndugu yako.
Ni kweli, sina budi kukubaliana na ukweli ambao unaozungumza wewe, kwa sababu baadhi ya mambo nimeyaona, na hiki kijiji sio kizuri kama unavyosema. Mimi ninachohitaji unisaidie dada yangu ni kitu kimoja tu. Nahitaji unielekeze barabara ya kwenda Songwe, maana nimeshapotea. Hapa nilipo sielewi hata ramani ilipo.
Umeona hii njia hii? Unanyoosha hii njia, mbele utakuta barabara kubwa. Hiyo unanyoka nayo unafika hadi Songwe.
Ina maana hiyo barabara nitanyosha nayo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo utanyosha nayo mpaka unafika.
Sawa dada yangu, nashukuru.
Haya, asante pia. Safari njema.
Asante.
Niwe makini.
Hakupenda makuu wala kujisifu. Heshima kwake ni silaha na ngao.
Nilijua tu. Uje kijiji hicho ondoke msafi. Yeah. Bora kwanza aondoke mtoto aniachie kwa amani. Maana hapa inapotokea na inapoendelea nitamkosa mtoto. Na huyo alomchukua yule binti ni nani? Sio mkuu kweli? Ila ngoja nitafanya upelelezi.
Lakini moyoni kuna mwanga wa ajabu. Atasimama hata kama ni tabu. Mtoto wa
Karibu.
Samahani mkuu, nimemkuta, maana kuna kazi alikuwa amenipa, kuna watu walikuwa wamesema niwafuatilie, lakini kwa bahati mbaya sijafanikiwa kukutana nao. Nafikiri watakuwa wamerudi kwao.
Mkuu ndo nani?
Ah, mme wako.
Mume wangu hayupo na amekutuma wafuatilie kina nani?
Au basi nafikiri nitarudi tu wakati mwingine. Samahani.
Mkuu anamuita mume wangu mkuu kwa vigezo vipi? Nao watu wanaofuatiliwa ni kina nani?
Wewe ni nani? Na mbona umesimama katikati ya njia? Una shida gani?
Mimi ni mtu ambaye nilikusaidia na kuondoka hata bila shukrani.
Wewe ulinisaidia mimi? Mbona mimi sijawahi kukuona?
Ron, upaswi kukata tamaa na kuwa mdhaifu wa moyo. Mimi nitakusaidia kumtafuta Laika pamoja na mtoto, lakini wewe hukustahili kabisa kusaidiwa, maana uliondoka kwangu pasipo kunilipa fadhila ya aina yoyote, ukajiondokea zako. Lakini kwa moyo wangu mzuri nimerudi tena kwa mara nyingine kukusaidia wewe.
Mimi nadhani kwenye hili upasi kunilaumu. Kwa sababu wakati uliponisaidia tu kumpata mdogo wangu, ndipo Laika aliponiambia kwamba mtoto wake amepotea na anahitaji nije nimsindikize kumtafuta huko. Unawezaje kunilaumu kwenye hilo? Alafu mbona kama vile hiyo shati kuna mtu nimemuona ameivaa. Wewe umeipata wapi?
Muda huu sio kuniuliza maswali ya namna hiyo. Nadhani kwa wakati huu naomba tuongozane ili tuanze harakati za kuwatafuta watu.
Sawa. Japo mimi nilikuwa nimeshakata tamaa na hii safari ilikuwa inarudi nyumbani, lakini kwa kuwa umenipa moyo, sina budi kuongozana na wewe.
Naomba unisikilize wewe. Huyu mtoto mimi namjua 1 to Z. Naomba unijibu, umemtoa wapi?
Kijiji ni kimya, upepo wanong'ona. Mama analia, watu wanahofia. Mtoto mdogo lakini si wa kawaida, macho yake yana siri za dunia. Giza linamwita, sauti za
Meli mwanangu. Hii inadhihirisha wazi mwanangu yupo kwenye hichi kijiji. Hivyo inabidi niweze kumsikiliza huyu huyu mpaka aweze kuniambia mwanangu yuko wapi.
Hivi hawa washirika wenzangu mbona wanidharau sana kiasi hiki? Na kama huyu Emi nilimpa kazi na hapa mtoto, lakini mpaka leo sijapata mrejesho wowote. Anacheza na kijambio changu. Mimi ndio mkuu wa wachawi, inapaswa maagizo yangu wayafuate. Na huyu mke wangu nilimpa kazi aende kwa kina Emi, lakini mpaka sasa hivi sijapata mrejesho. Mke wangu, mke wangu, Mke wangu. Njoo mara moja.
Abe mume wangu.
Mke wangu, nilikupa kazi uende kwa kina Emi unifuatie mzigo, lakini nashangaa hata mrejesho wote sijapata. Shida nini?
Samahani mume wangu kwa kutokuambia, ila siku ile nilivyoenda aliniambia kwamba mzigo bado hajaupata na akiupata atakuletea. Alafu mume wangu, mimi kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
Wewe umenituma mzigo kwa Emi, nataka niulize huo mzigo ni mzigo gani? Maana siku ile nimeenda nimekutana na mtoto ambaye namfahamu na yule dada anadai kwamba yule mtoto ni wake.
Mtoto wake? Ina maana huyu Emi amejimilikisha kwamba yule mtoto ni wa kwake? Yule ni mtoto wa wachawi.
Nini?